Naam, karibu tena mtazamaji na unatazama taarifa za KTN leo. Seneta maalum Gloria Orwoba alizua kioja kwenye majengo ya bunge hii leo baada ya kuwasili akiwa amevalia mavazi yaliyowekwa rangi nyekundu katika sehemu za siri kuashiria damu. Seneta huyo akisema kwamba ilikuwa ni njia ya kuwasilisha ujumbe wa hoja ambayo anadai kuwasilisha bungeni kutaka wasichana kupewa sodo za hedhi bila malipo kama njia ya kuimarisha usafi wao, hasa wasichana katika shule za umma na hata kwenye magereza. Hatua yake ikizua gumzo kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao.
We're pushing to end the shadow pandemic, which is actually period stigma and period poverty. And one of the things that I am advocating for and trying to legislate is to ensure that we give free sanitary towels to all school-going children. We're talking about school-going children, basically anyone who started their period. Sometimes they start as early as class 4, all the way to high school. We've had some serious cases on teenage pregnancies, girls dropping out. If you look at the statistics on how many days that the girls miss out in terms of the number of school days, it actually amounts to almost 8 weeks.
Na ukosefu wa karo unazidi kuwa kikwazo.